Okay, unadhani Yanga bila wachezaji wa kigeni wana uwezo wa kufanya vizuri katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na katika michuano ya kimataifa?
Ya, inawezekana. Na kwanza, kwa nini Yanga bila wachezaji wa kigeni? Sababu sheria zipo. Sheria zipo kwamba lazima tuwe na wachezaji kadhaa wa kigeni. Kwa hiyo hakuna maana ya kusema kwamba Yanga bila hao watu haiwezi kutoboa. Kumbuka kwamba tuna wachezaji wazawa ni wengi, wapo wazuri. Tuwazungumzia tuna Shua Boy, tuwazungumzia tuna Faridi Musa Mariki, wapo wengi, Emmanuel Mwanengo namba 9 huyu anaweza akasimama pale, lakini kwa sababu sheria ipo haiwezi kutokea Yanga ikacheza bila wachezaji kutoka nje. Kutafuta uongo kwamba huu ni uongo unafanywa na Yanga, si uoni. Yauona uongo.
Hujaona uongo wote?
Ya, sijauona uongo, sio muongo.
Okay.
Sababu kile kinachofanywa mimi nakiona kiko sahihi. Ukiangalia viongozi wa Yanga, tunao viongozi bora. Wanafanya kile ambacho wana Yanga tunakitaka. Tunapata makombe na wachezaji wazuri, tunashinda, tunaongoza ligi. Uongo unatoka wapi?
Okay, sawa. Unadhani ni mchezaji gani kutoka Young Africans ambaye anakuwa underrated kuliko wachezaji wengine, ili hali ya kwamba performance yake ni kubwa sana, lakini hazungumziwi, haimbi sana?
Mchezaji ambaye anaweza akawa na good performance, wachezaji wengi wa Yanga wengi wana good performance, wanacheza vizuri, lakini mara nyingi sana kuna mambo matatu lazima uyajue. Kwanza kuna beki, lakini pia kuna mfungaji, lakini pia kuna kiungo, lakini pia kuna golikipa. Haya ni maeneo matatu ambayo yanaweza kuzungumziwa sana. Eneo la kwanza mfungaji, ni eneo ambalo mara nyingi sana linazungumziwa. Eneo la pili ni la golikipa ambalo mara nyingi huwa linazungumziwa. Eneo la tatu ni la beki. Umeelewa? Maana Waswahili wanasema beki hana sifa. Eneo lingine la nne ni eneo la kiungo. Sio, umeelewa? Kwa mtu wa kwanza anayezungumziwa ni mfungaji ambaye anayekupeleka wewe mbali sana. Huwezi kuwa na kiungo ambaye anacheza vizuri sana alafu ushindi hakuna. Hamna kitu. Una beki mzuri anazuia sana, lakini mwisho wa siku full time umefungwa. Hamna kitu. Kwa hiyo kwangu mimi wachezaji wa Yanga wengi wana good performance, lakini mchezaji ambaye tutaendelea kumuimba sana ni Prince Dube kwa sababu ndo mpaka sasa hivi anaongoza kwa magoli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunamuimba, lakini pia na wale wanaomsaidia tunawaimba zaidi.
Okay, kwa kumalizia, ukipewa nafasi ya uongozi walau kwa siku moja tu pale Yanga, ni kitu gani ambacho ungehitaji kukibadilisha katika Yanga ambacho unaona hapa nahitaji jambo fulani mambo yakae sawa?
Mimi nikipewa nafasi ya kuwa kiongozi wa Yanga, yani nitaenda kuyaendeleza yale ambayo pale ambapo atakuwa ameishia Engineer Hersi, na mimi nitaendeleza kwa sababu iko mipango. Klabu inakuwa ina mipango na bajeti. Kwa hiyo unapokuwa muda wako umefika, bajeti ile ya 2026, 27, 28, 29 bado haijakamilika. Kwa hiyo mimi nakwenda kuendeleza pale ambapo wameishia wengine, na ndivyo mara nyingi inavyokuwa kwamba uongozi umeishia hapa, basi na mimi niendeleze hapa ambapo bado hapajakamilika na malengo bado hayajafikia. Kwa hiyo mimi naweza nikaenda kuendelea pale, lakini pia kuendelea kuongeza rasilimali. Umeelewa? Yes, kitu kama hicho kwangu mimi.
Ni kitu gani ambacho unaona Yanga hakipo sawa na unatamani kirekebishike?
Kila kitu kipo sawa. Ya, Yanga kila kitu kipo sawa. Chini ya Hersi hakuna ambacho hakiko sawa, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa mipango. Leo hii tunasubiri uwanja ujengwe, iko mipango tayari imeshaandaliwa. Huwezi kujenga uwanja bado kuna ukarabati wa mradi wa serikali. Na sisi tumenaili, niwaambie wana Yanga, usiende haraka ukasema kwa sababu wewe muda hivi tujengee uwanja. Bado ukitaka kuamini hilo, pita pale Jangwani utaona mradi wa serikali unavyojengwa. Na sisi tuliomba tukapewa, sio? Umeelewa? Kwa kile kipande bado kinafanywa ukarabati, umeelewa? Kitu kama hicho. Lakini kitu kingine cha kumalizia, twende na kwenye swala la ukarabati wa uwanja wa Taifa. Mbona uzungumzi? Hao ndugu zako wale?
Jana kuna taarifa ilienea kwamba kuna vitu vya ajabu vilipatikana katika ule uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya jana wakati ukitifuliwa kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho katika eneo la kuchezea, yani pitch. Pengine ulikiona, na kama ulikiona ukiwa kama shabiki wa soka hapa Tanzania bara, unazungumziaje lile jambo?
Nilikiona na nakumbuka maneno ya waziri wa michezo Paul Makonda.
Yes.
Alizungumza viko vitu vibaya vimewekwa pale vya kishirikina kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Na leo hii jana Watanzania wameona kilichopo pale Benjamin Mkapa. Niwaambie Watanzania, tulikuwa tunadanganywa. Naamini sasa kwamba Simba mpaka kufikia hatua ya nafasi ya 5 barani Afrika ilikuwa ni kwa sababu ya ushirikina mkubwa waliokuwa wameufanya Benjamin Mkapa. Leo hii ukienda kuangalia wamefukua vitu vyenye rangi nyekundu.
Na ndio uchawi wa Simba huo. Sio, umeelewa? Wamekwenda kufunga jezi nyekundu za Simba, vitu wamekwenda wamezoa, vimeonekana, vimepatikana pale. Ndugu yangu, kama ulikuwa unasikia wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, sababu ya kutoka mtu ilikuwa ni ile pale. Kwa jana ndo tumekwenda kuona kwa nini Benjamin Mkapa alikuwa hatoki mtu. Lakini mara baada ya Paul Makonda kuvigundua vile vitu na watu kugundua na wakaanza kuvifanyia kazi, ndio maana unaona Simba meruzi mpaka sasa hivi kimataifa hakuna kitu. Yaani wewe ukienda hapo unajipigia tu.
Kumaanisha kwamba vile vitu vimewekwa na Simba.
Ndio.
Una uthibitisho?
Mnyama yule. Vile vitu vya mnyama, wewe huoni rangi ile? Wewe umeona kuna rangi ya kijani pale na njano?
Wewe unaamini ni mnyama kaweka?
Vitu vyao vile, wewe nani kaviweka? Wao ndio walikuwa wanatumia uwanja wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Nani alisema?
Sawa, kwa sasa hivi Simba wamekuwa wakifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa misimu kadhaa, wamekuwa wakiishia katika hatua ya robo finali mfululizo, lakini pia Young Africans wakaja wakaingia finali ya kombe la shirikisho, Simba akaja akaingia finali ya kombe la shirikisho, na this time around kwa mwaka huu nyinyi wote Simba pamoja na Young Africans mmeshindwa kuendelea katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho, lakini pia amini klabu bingwa barani Afrika hapa. Simba imedrop katika viwango vya CAF. Young Africans pia wamedrop katika viwango vya CAF. Je, ni kweli kwamba Simba alikuwa mama na baba wa soka la Tanzania na ndio maana msimu huu timu za Tanzania zikaingia nne katika mashindano ya kimataifa, kwa maana kwamba kudrop kwa Simba ndio kudrop kwa taifa kama taifa?
Ukisema nje ina maana ni ukitoka kwenye 10 ina maana wewe uko nje kuanzia 11 na kuendelea.
Na kuendelea, yes, yes.
Umeelewa? Yanga amepata ame improve nafasi. Umeelewa?
Yes.
Yanga alikuwa kwenye nafasi takriban ya 13 huko.
Yes.
Lakini kwa sasa Yanga tunavyozungumza yuko nafasi ya 12. Ameimprove nafasi moja. Simba yuko nafasi ya 11. Ukizungumzia msimu uliomalizika Simba alikuwa nafasi ya ngapi? Lazima wakubali kwamba wameshuka kwa kiwango cha lami. Yaani Simba kama umechukua roba hivi umelidondosha chini, papo limedondoka chini. Ile inasababishwa na kutokuwa na management mzuri, uongozi mzuri. Ndio maana unaona walikuwa nafasi ya 4, wakaenda nafasi ya 5, wameporomoka wamekuja mpaka nafasi ya 11. Sasa hivi imetupwa. Yaani ile inakwenda kuwa kama Wydad.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba baada ya Simba kufanya vizuri katika michezo ya nyuma kule hapa barani Afrika kumechangia kuibeba nchi kama nchi kuweza kuingiza vilabu vinne katika mashindano ya kimataifa.
Hilo halijachangia. Simba sio aliyesababisha hao watu wafike huko. Kila mtu amepambana kwa uwezo wake mpaka akafika pale. Kwa nini asichague kwamba Coastal Union kwa kuwa mimi ndio nimefanya hivi na hivi, Coastal Union ingia hapa, Mashujaa ingia hapa? Hapana, kila mtu alipambana kwa uwezo wake. Dar es Salaam Young Africans amepambana kwa uwezo wake mpaka kufikia hapa. Yanga amefikishwa hapa kwa sababu ya management kwa nzuri, uongozi kwa vizuri. Tulikuwa nafasi ya 78 huko. Lakini baada ya wakina Harris kuingia na kufanya kazi mzuri, leo hii tunazungumza Yanga ambayo yuko kwenye top 10. Umeelewa? Yuko kwenye nafasi ya 12. Nafasi ya 12 mimi naamini kwa namna ambavyo tumejiandaa, msimu unaokuja sisi tunatumbukia kwenye 10 bora, Simba anakwenda karibia kwenye 17 huko.
Sawa bana Kizinga, shukrani sana kwa time yako.
Naam. Asante sana.
Nashukuru sana tulikuwa tujaongea muda.
Bana, mimi nikuombe uje unipokee pale wakati naleta kombe. Bakari Nondo kashaniambia atanikabidhi kombe.
Bandarini pale, sio?
Nakuja nalo la Muungano.
Sawa, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Shukrani sana mtazamaji wa Wananchi TV. Kutoka hapa sisi hatuna la ziada na endelea kuwa sehemu ya familia yetu kwa kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii kwa jina moja la Wananchi TV.